Mimi Frateri Evance Mutegeki Kilaini, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyoofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Hatua inayofuata, shemasi mtarajiwa ataweka kiapo kwa ajili ya kuwatunza watoto, kuwalinda na kuwatunza watoto.
I, Frater Evance Mutegeki Kilaini, vying to be admitted To the sacred order of the diaconate, and being fully aware of the requirement demanding of me to safeguard and protect minors and all vulnerable persons, do hereby of my conscience and free will declare and commit myself to observe, respect, and safeguard all minors and persons who may in any way be judged to be vulnerable. To that effect, I shall desist from entertaining, encouraging, participating, supporting, or doing anything that may prove injurious, demeaning, or in any way detrimental to the dignity and welfare of minors and vulnerable persons. By this commitment, I declare that should it happen that I do anything to the contrary, I alone shall bear full responsibility for such, and that the Diocese of Bagamoyo, in which I look forward to be incardinated, will not in any way be held responsible for such actions before the law.